Tunasafisha kwa hapa kwenye kampasi yetu ya Muhimbili kati ya wagonjwa 120 mpaka 130 kila siku ya Mungu. Na session ya kwanza inaanza kwenye saa 11 asubuhi. Kwa hiyo wagonjwa wanaanza kufika hapa kuanzia saa 9 usiku na inakwenda kwa masaa 4. Then wanatoka hao, tunaingiza session ya pili baada ya kuweka dawa kwenye mashine, inakwenda mpaka mchana saa 9 saa 10 hivi, na inaingia session ya mwisho ambayo inakwisha kwenye saa 1 2 ya usiku hivi. Sasa wale waliowahi kukimbia marathon, ukitoka yale masaa 4 uchovu wake huna tofauti na mtu aliyekimbia marathon. Sasa kwa nini najaribu kusema haya? Katika hao wagonjwa 130, asilimia 90 au zaidi ni kwa sababu ya shinikizo la juu la damu, high blood pressure, likifuatiwa na kisukari. Sasa kwa nini nataja haya magonjwa mawili? Kisukari ni ugonjwa hausababishwi na fungus, hausababishwi na bakteria, unasababishwa na lishe. Kisukari type 2. Kisukari ziko aina mbili, kuna kile unazaliwa nacho type 1 na hii type 2. Kwa kama unasababishwa na lishe, matibabu yake sahihi ni lishe. Ni lazima tubadilishe our lifestyle. Mtakaopata nafasi, naomba mjaribu kuzungumza na mtu ambaye anafanyiwa dialysis. Ni kitu ambacho unaweza kukiepuka na ni kitu ambacho ukifanya maamuzi leo, na uzuri wa mafunzo waliotoa wenzangu ninayoyatoa mimi hayana gharama, kwa sababu tukikushauri ule mlo mmoja, ina maana unabana matumizi milo miwili. Uhitaji kwenda gym, unatakiwa utembee hatua 10,000 kwa siku. Tukisema tupunguze vitu vya sukari, bei ya sukari imekwenda juu, take advantage.